Mbunge wa jimbo la Mtama mkoani Lindi Mheshimiwa Nape Nnauye ameahidi kushughulikia changamoto ya maafisa usafirishaji abiria kwa kutumia pikipiki maarufu kama bodaboda, ikiwemo kamata kamata na kubambikiziwa makosa unaofanywa na baadhi ya askari polisi na mgambo wa wilaya. Mheshimiwa Nape Nnauye amebainisha hayo mara baada ya kukutana na maafisa usafirishaji hao, ambapo pamoja na mambo mengine wamemweleza kuhusu kero ya pikipiki zao kubadilishiwa baadhi ya vifaa pale zinapokamatwa na kupelekwa katika vituo vya polisi.
Ukiwa umebeba element, umebeba abiria mmoja tu, wanataka leseni, usema leseni ninayo, wanataka sijui element si unayo, wanataka side mirror. Inafikia hatua sasa pikipiki zile kuna mgambo ambao si sheria kuchukua chombo cha moto chetu sisi kukipeleka kituoni, lakini kuna askari. Yule askari anaamuru pikipiki zile zitoke pale ziende wapi? Kituoni. Zikienda kituoni, mheshimiwa, baadhi ya vitu vinabadilishwa.
Wanafungua.
Tuwe wa kweli na wengine ni wangu kwenye swala hilo. Kwa ile hali na mimi mwenyewe mwanga pikipiki yangu mpaka sasa ipo kituoni siku ya sita, tarehe tangia tarehe 17 pikipiki mali ya benki ipo kituoni
Iko kituoni ambayo unatakiwa urudishe mkopo.
Na najua pale nitapo nikabidhiwe pikipiki takiwa kadi iko benki, mimi natoaje?
Imedondoka gari ya korosho ya kwanza, korosho za kuoka. Hakuna siyopata korosho. Askari leo mjini hapa wanajenga, wamepata. Tunajua walimpaka walimopita kuuza. Imeanguka gari ya pili, lakini askari aliandika pikipiki yangu na jina langu kwenye daftari. Nikamuendea, hata angekuwepo hapo, nikamuendea nikamwambia sijachukua korosho, sijachukua gunia, nimekuja kuangalia ajali. Kama kuna jina langu futa. Shahidi mjomba Maliki. Mkuu wa kituo wa Tandahimba ameshangaa OCD, gunia 360 wanabebaje watu saba? Yaani bodaboda zinawezaje kubeba gunia 360? Imeanguka gari ya maganda ya korosho, hakuna askari alienda kulinda. Imeanguka ya embe wako kimya, lakini kidondoka ya korosho, mtu amepita amechukua kilo 2, amechukua gunia 30, unaenda kumfungulia kesi.
Na wao wenyewe polisi wanachukua.
Hakuna asiyojua, sisi sote tunajua. Kwa hiyo mkuu wa kituo amemezeshwa sumu kuonekana bodaboda wote sisi tumekuwa wahalifu mji huu. Lakini bodaboda sisi imetokea ajali ya Baraka Konani, hakuna askari wala mmoja alioshiriki. Sisi ndo tuliingia kwenye gari kutoa maiti, kutoa wagonjwa ambao wana nafuu kupeleka hospitali. Wao wako mbali wanaogopa nyuki, wanaleta lungu tu za kupuliza. Hakuna hata askari mmoja aliyokuja pale akatupongeza. Yaani Ngambo anapenda kituoni, anapewa pingu kama zamani, anazunguka nayo, analala nayo, anaamuka nayo. Mkuu wa kituo anatutaka sisi tutembee na leseni kwenye vyombo vya moto. Mkuu wa kituo huyo huyo anachukua gari yake anampa Ngambo ambaye hana leseni, hajasoma mafunzo ya usalama barabarani, anaendesha gari. Hii inatokaje? Yaani sisi leo lengo letu kubwa wepo mkuu wa kituo, tumuulize chuki zetu sisi kwako wewe ni nini tulichokukosea?
Ndio nilikuwa namsubiri yeye afike, kwa sababu nitaka afike hapa atuambie. Unajua haya maneno ili kuondoa fitina naye awepo tuongee naye, lakini sasa kwa sababu hajaja tuongee, halafu nyie mniamini ili jambo litakoma.
Mpigie simu siku akikaa, ukisikia vijana wako tumetoka hapa bodaboda 100 tunaenda huko, kama kupigwa risasi tutapigwa huko. Sisi tumeshashindwa.
Mtama haikuwa hivi, imetengenezwa na nyie. Yaani nyie mlipoamua Mtama iwe na amani, imekuwa na amani. Watu wanatembea mpaka usiku, watu wanatembea, kuna amani. Mmeamua kujitafutia riziki yenu kwa shida, halafu anakuja mtu ambaye analipwa mshahara kwa kodi yenu, analeta shida kwenye kile mnachojitafutia maisha. Mimi kama mbunge wenu, hilo halikubaliki na litakoma. Nataka mnisikilize, litakoma. Na mimi sijawahi kukuta mgambo anatembea na pingu, sio kazi yake. Mwenyekiti, sikiliza bwana, tumfukuze akaajiriwe na polisi wenzie huko kama anaweza, kwa sababu tunamlipa mshahara sisi. Na nikitoka hapa nampigia mkuu wa wilaya, geti zote zinazoshughulika na bodaboda kuanzia hapa tukimaliza hichi kikao ziache kukamata mpaka tufanye kikao chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya na polisi, tukae tukubaliane, kwa sababu huu upuzi wa kwamba huyu jamaa anasema hata mkipita uchochoroni wanakwenda mbele, manake hiyo wanakutafuta na wameshafanya shamba la bibi Wanatoka na maeneo mengine, wanajua vijana wa Mtama wapole.
Kila siku.
Hivi leo nyewe mkiamua mshughulike nao watabaki hapa?
Mapema tu. Kituo kinakufa kila sasa hivi mheshimiwa.